Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV, Mkana Online TV ilitia nanga katika swala zima la kwenda kuangalia mambo ya chaguzi za kura za maoni uliohusishwa wabunge pamoja na madiwani. Ambapo tulikwenda katika vituo vikuu kwanza viwili katika kata ya Kidodi na kata ya Ruaha. Uchaguzi ulioenda shwari mpaka pale ambapo walipokuwa wakihesabu kura, hali ilikuwa ni shwari, ambapo Mkana Online TV iliweza kuongea na viongozi wa maeneo hayo. Hebu tusikilize mambo yalivyokuwa yalivyojiri.
Hapo tunashuhudia ushindi ambao wa udiwani katika maeneo haya kata ya Kidodi, ambapo tunaona sasa Mheshimiwa Udulele ameshinda kwa kura za kishindo. Hebu sasa tupate maoni kutoka kwa mheshimiwa mgombea wa udiwani kwa muda huu. Ndio mheshimiwa wa kinyang'anyiro cha udiwani, huyo ndio mheshimiwa Udulele. Ndio Udulele, tuambie umeshinda kwa kishindo gani kwa muda huu?
Kwa sasa hakuna mshindi kwenye chama chetu. Tunasubiri utaratibu mwingine wa vikao unaofuata. Isipokuwa mimi ni miongoni mwa ambao nimeongoza kwenye kura za maoni kati ya wagombea watano. Kwa hiyo ushindi hatujaupata, ushindi ni uteuzi katika chama chetu. Kwa hiyo tunasubiri vikao vya chama viende, lakini huwezi kuzuia furaha.
Ndio.
Furaha ya wana CCM huwezi kuzuia kwa sababu wao ndio wanaopiga kura, wao ndio wanaochagua, wao ndio wanahitaji nani wanaomtaka ili aweze kuwa kiongozi katika eneo lao, katika kata yao.
Na hizi taarifa tunapata punde katika usiku huu baada ya kuhesabu mahesabu za kura za udiwani, ambapo ametoka na ushindi kinyang'anyiro cha ushindi wa kura ngapi?
Mimi nimeongoza kura kwa kura 199.
Ndiyo.
Na mshindi wa pili amepata kura 194 ambaye alikuwa diwani ambaye anamaliza muda wake.
Ndiyo.
Yetu Abdulatif Sharafu Kaidi.
Ndiyo.
Na wengine wamepata kura chache. Kwa hiyo kimsingi mimi nimeongoza tu kura za maoni kwa utaratibu wa chama chetu.
Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV, afisa habari wa mkoa wa Morogoro anaripoti kutoka eneo hili la tukio ambapo mshindi ameshinda kwa kura za kishindo mno katika kura za maoni. Tunasubiria hapo katika kinyang'anyiro sasa asilia ambapo atakapokwenda kupambana na wapinzani wengine. Shukrani jazili, ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla nikiripoti kutoka eneo hili la tukio.
Vipi hali ya utulivu, amani na usalama iliyokuwepo katika maeneo haya pale ambapo mlipoanza kupiga kura hadi kufikia muda huu muda wa uchaguzi?
Mimi nashukuru sana kwanza na Mwenyezi Mungu na vyombo vya usalama hususan jeshi la polisi imarisha ulinzi mzuri, amani imetamalaki mahali hapa katika uchaguzi wa chuo cha sukari cha taifa. Nadhani amani inaendelea mpaka sasa, hakuna
Basi mtambue umekuwa nami Abdalla Ahmed Abdalla, afisa habari wa mkoa wa Morogoro, tukiendelea kuangalia usalama na amani namna gani ambavyo ilivyoweza kutumika katika eneo hili tulilokuwa nalo sasa kwa Watanzania wanaotazama kwa muda kuhusiana na suala zima la uchaguzi zilizokuwa umerejea.
Shukrani kwanza, shukrani ndugu mwandishi wa habari kwamba nafikiri amani na usalama ilipokuwa, lakini ninawahimiza Watanzania wote mikoa yote Na kata ya Ruaha na mkoa wa Morogoro, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi, basi uchaguzi wetu uwe wa uhuru na haki na amani na utulivu, kwani nchi yetu ni kisiwa cha amani. Basi amani tulionayo tuitunze, tuendelee kuitunza, na ninawaomba sana Watanzania wenzangu walioungana kwa siku ya leo kwa ajili ya kufanya chaguzi za kura za maoni ili kuunda serikali kuu. Ninaamini wazi kabisa Oktoba tutafika salama na amani. Mama Samia mitano tena.
Shukrani. Na ni mbinu gani ambazo mnatumia ili kuhakikisha kwamba hawa wajumbe waliopiga kura katika siku hii ya leo walikuwa wenyewe waliokusudia?
Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, wajumbe hawa ni kwa mujibu wa maelekezo ya mkutano mkuu wa taifa, wajumbe ambao wanatakiwa kuwepo na wao wamesikia, na lazima ukubali, Mheshimiwa mtangazaji, kwamba amani ni kitu pekee bora sana. Unapoona wajumbe hawa wenye wingi wao huu wamekuja kwa sababu kuna amani, upendo na mshikamano nao. Lakini pia vile vile unapoona wameacha shughuli zao, wameacha majukumu yao, wana wagonjwa wengine, lakini wana shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, wameona waje sasa kutimiza haki yao ya kikatiba kuweka viongozi ambao watasimamia utekelezaji wa ilani na hatimaye kupata maendeleo katika taifa.
Basi ndugu mheshimiwa, nikutakie kila la heri katika utumishi wako unaoendelea kwa muda huu. Amani, upendo na usalama iendelee kutamalaki katika maeneo haya. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanandile, afisa habari wa mkoa wa Morogoro, nikiripoti kutoka eneo hili la tukio. Shukrani.
Mimi nachukuliwa kwanza hapa.
Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, tuko live kupitia Mkana Online TV. Tuko katika maeneo haya ya matukio ambapo tuko na dada wetu kuangalia hali iliyojitokeza katika maeneo haya. Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rehema Rashid Kipembeza.
Dada Rehema Rashid Kipembeza, vipi hali ya amani, utulivu na usalama uliokuwa katika maeneo haya? Kulikuwa na amani kutoka pale ambapo mlipoanza swala zima la kupiga kura?
Toka mwanzo mpaka sasa hivi amani tele, mpaka watu sasa hivi tunahesabu kura kwa amani zote kabisa. Kwa kweli uchaguzi wa Ruaha umeenda salama salimini, hamna fujo wala nini. Ndivyo binadamu tulivyokuwa tunataka hivyo wananchi.
Kutokana na hali ya utulivu, amani na usalama iliyotamalaki katika viwanja hivi, unataka kuambia nini sasa Watanzania kuhusiana na zoezi linalokuja baadaye?
Nataka niwaambie Watanzania kama tulianza madiwani na wabunge kwa amani, basi hata kwa Mama Samia tutamaliza kwa amani.
Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu mnaotazama kwa muda huu, mko nami afisa habari wenu wa mkoa wa Morogoro Abdalla Ahmed Abdalla Mkanandile, nikiangazia matukio mazima ya upigaji wa kura za maoni katika maeneo haya. Shukrani
Asante. Sasa ndo nakuja kukusikiliza.